Na mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti amekariri kuwa zaidi ya watu 10 wanatarajiwa kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuhusika na kashfa ya shilingi bilioni 39. Akiongea mjini Mombasa, Kinoti amedokeza kwamba uchunguzi huo huenda ukaelekezwa hadi mataifa ya nje kama Poland na Marekani ili kutegua kitendawili hicho.
It's an international organized crime. I mean, parties in Kenya and parties in other countries outside there. No, we are talking about countries like Poland, we have the US, and maybe in the course of more investigations, we are going to discover more. It's a web. And this is not something which has been happening to just, I mean, to only one, I mean, victim. There are several. I can assure you that by tomorrow, the day after tomorrow, we are going to hear another, I mean, company which fell victim to these fraudsters. We are going to name them already. We have recovered, and we are only going to go and